Msikilizaji, karibu sana. Mchungaji Sako Mayrick yupo hapa ndani. Wewe ambaye unasikiliza kutoka hapo nyumbani, karibu ukaribie, lakini vile vile waweza kumwalika jirani yako, rafiki yako, tukabarikiwa kwa pamoja, kwa umoja, kwa nguvu iliyo moja. Mungu anatupenda wote msikilizaji, kwa hiyo usimwache rafiki yako baraka hii ikampita. Vile ambavyo unamwalika na vile ambavyo mnashirikiana kwa pamoja, na moja kwa moja tunakwenda kujifunza mbinu za mafanikio ya kiroho na mchungaji yuko hapa ndani. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mtangazaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema kutupa nafasi jioni ya leo tena.
Naam.
Napenda nikukaribishe wewe msikilizaji, tafadhali karibu na redio yako katika kipindi kihususi cha mbinu za mafanikio ya maisha ya kiroho. Mungu ameweka kipindi hiki makusudi kwa sababu ni wakati wa usiku, na tunapoongea maisha ya kiroho, mwanadamu anapofika hatua anaenda kulala, ndipo Mungu anapenda kuanza kuongea naye. Nina mistari ya Biblia kukuambia hivyo. Kwa napenda ukae pembeni usikilize kwa makini nini kinachotokea wakati wanadamu wamelala. Naomba usikilize kwa makini nini kinachotokea wakati wanadamu wamelala. Basi kabla tujaanza kipindi hiki, naomba nimkaribishe kiongozi wa huduma ambaye anaitwa Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Ni wewe umetuita katika nyumba yako na mezani kwako, ukiwa umeandaa chakula kizuri kitamu kwa ajili ya utukufu wa jina lako kwenye maisha ya watu wako. Ninaomba basi kuanzia sasa Baba, ukashike fahamu zangu, ukashike mawazo, ukashike akili na chochote nilicho nacho Bwana, na ukavitumie kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya maisha ya mtu ambaye anasikiliza kipindi jioni leo. Ninaomba kusikiliza kwake kusio kwa bure, bali ikawe ni sababu ya maisha yake kubadilika, matatizo yake kupata majibu na vitu ambavyo vieleweki vikaweza kufahamika. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shika sauti hii na ukamsaidie kila mmoja kuweza kupona. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi ndugu msikilizaji, napenda leo jioni tuweze kuangalia majibu magumu ya maisha kupitia ulimwengu wa ndoto. Katika maisha ya mwanadamu kuna wakati unaitwa mchana na kuna wakati unaitwa usiku. Na inapofika usiku mwanadamu analala. Sasa nakupa mistari miwili ambayo inaelezea nini kinapotokea au kitu gani kinatokea mwanadamu anapolala. Ngoja nikwambie kitu. Katika maisha yako, katika hali ya kawaida, siku 10 za mwezi unakuwa umelala na siku 20 unakuwa macho, ambao ni sawa na masaa 6 mpaka 8 kwa siku unakuwa umelala na masaa mengine 16 mpaka 18 unakuwa macho. Kwa nini Mungu ameruhusu upoteze muda wote wa masaa 6 kulala au 8? Ina maana kuna kitu Mungu amekuweka, anatamani maisha yako ya kimwili yaambatane na maisha ya kiroho. Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno tokalo kwa Mungu. Ina maana kuna chakula cha maisha ya kawaida na kuna chakula cha maisha ya kiroho. Mtu wa kawaida mpaka nafika mwaka mzima unapita, ina maana masaa 120 amelala na masaa mengine anakuwa yuko macho. Kwa hiyo ina maana kuna kitu cha tofauti kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu katika usingizi ambao anakuwa amelala. Sasa nataka tuangalie hapo siri za maisha ya kiroho na ya kimwili kupitia ndoto na maono. Sasa tuanze na mstari wa kwanza kuangalia nini Mungu anafanya wakati watu wamelala. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Tuangalie nini Mungu anafanya wakati watu wamelala. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Nitasoma. Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali. Kwa Mungu kumbe ananena. Sasa tujiulize, Mungu ananena wakati gani? Tuangalie mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kumbe masaa yale yanayobaki katika maisha ya binadamu, Mungu anayatumia kwa ajili ya kuongea na roho ya mwanadamu. Tambua wewe umeumbwa katika roho na mwili, na Mungu hawezi kuongea na roho yako wakati mwili wako katika nafasi ya kazi. Unapokuwa umelala, Ni kama umekufa nusu, uko mzima. Kwa wakati ambapo mwili wako umetulia haufanyi kazi, ndipo Mungu anafungua masikio. Kumbe roho ina masikio, na anakufungua masikio, anaanza kuongea na wewe. Anaongea kupitia nini? Kupitia ndoto. Sasa nisikilize kwa makini. Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 kwamba siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya kila mwenye mwili. Kwa sababu mtu mwingine anaanza kuniambia mbona kitabu cha Ayubu cha zamani, lakini naomba nikwambie sasa, kwenye siku za mwisho Mungu anamwaga roho yake kwa kila mwenye mwili. Anasema vijana wenu na watoto wenu watatabiri, na mabinti wenu na vijana wenu watatabiri, na vijana wenu wataota ndoto, na wazee wenu wataona maono. Vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Kwa siku za mwisho Mungu anathibitisha anachokisema kwamba kupitia ndoto ya maono, wanangu, napenda niongee na nyinyi. Ndoto za Mungu zikoje? Siku moja nilipigiwa simu na dada mmoja. Akaniambia, mchungaji, nimeota usiku. Nikamwambia kitu gani kimetokea? Akasema nimeota nimekutana na mtu mkubwa sana ambaye simjui. Na yule mtu akanipokea kwa moyo wa upendo sana. Akanikaribisha kwenye kiti. Baadaye akanipa kitabu chenye rangi ya kahawia na akaniambia niweze kukifungua. Baadaye nikachukuliwa na watu wengine wawili nikapelekwa sehemu ya juu zaidi. Akaniambia, mchungaji, sielewi maana yake. Na nimeamka asubuhi nikiwa na tafakari hiyo ndoto, nimeamka kama niko macho vile, naota kama naona kama maono. Nikamwambia, mpendwa, tuombe. Na tukaomba kwa Roho Mtakatifu kuomba tafsiri. Na Mungu akampa njia nzima ya maisha yake kutoka pale alipo mpaka anapoelekea. Cha kwanza ilikuwa ni ndoto ya wazi kwamba Mungu anaongea naye juu ya kupandishwa nafasi. Na kweli haikupita muda, Mungu akampa neema ya kukutana na mtu ambaye akampa nafasi ambayo ilikuwa ni kubwa na pana. Lakini pia alikutana na watu ambao walimchukua wakampeleka katika nafasi ile akiwa chini yake anaongoza. Na maana gani? Biblia inasema kwamba kama Bwana hajafanya jambo chini ya jua, huongea na watumishi wake manabii. Mpendwa, kama wewe umeokoka katika familia yako, Mungu amekuwa akiongea mambo mengi juu ya familia yako, lakini husikii. Anasema Mungu anaongea na watu, lakini watu hawasikii. Na ndoto inayotoka kwa Mungu, naomba nikwambie tena, kama hujachukua hatua, Mungu atairudia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Dada akaniambia, mchungaji mwingine, napanda mlima kwenye ndoto simalizi. Jinsi ninavyopanda mlima ndivyo mlima unavyokwenda. Na nikaamka asubuhi nikitafakari ni kitu gani. Nikamwambia tuombe. Na ikawa ni wazi, kwa sababu kuna vitu vinaitwa kanuni za ndoto ambazo Yusufu alikuwa anazijua, ambazo Danieli alikuwa anazijua, na natamani na wewe pia uzijue katika jina la Yesu kupitia kipindi hiki. Ndio maana kipindi hiki kinakuja usiku wakati kama saa hii, wakati ambapo watu hawajalala. Mchungaji, nifanyeje? Nikamwambia mpendwa, kwa jinsi ambavyo tunaona ni kwamba kuna adui anazuia safari yako ya maisha. Unaenda unafanya kazi nyingi, lakini hakuna matokeo. Ni kwamba umekaa sehemu moja unapiga mark time. Ni kama unavyojua njia panda, ukienda kwenye roundabout unaweza kukimbia mbio nyingi roundabout, lakini uende kokote. Ndio swala kupanda mlima na kushuka. Nikamwambia tumuombe Mungu. Lakini mwingine akasema, mchungaji, usiku nilikuwa nimelala, kijana mmoja, na nikaota usiku natembea miguu peku, nimevuliwa viatu. Nikamwambia kwa tafsiri ya kanuni za ndoto inaweza kumaanisha kuhusu swala zima la kupungua utukufu, lakini tumuombe Mungu kwa sababu kuna usipomwomba, ngoja nikwambie kitu. Swala la ndoto ni swala la kiroho, na tafsiri ya ndoto inatokana na Roho Mtakatifu. Ukitafsiriwa ndoto ya uongo na kiuongo na ukaamini, umekula chakula cha nabii wa uongo, na madhara yake ni kwamba umeamini Mungu ambaye sio mwenyewe. Sasa uwe makini kwenye hilo, usije ukatumia kanuni kwamba mtu akwambia ukiona nyoka maana yake kwamba tayari ujue ni mashetani. Sio kweli, kwa sababu hata Mungu wakati anataka kuponya wana wa Israeli alimuinua nyoka wa shaba, na wana wa Israeli walipomchukua nyoka wa shaba na kumwangalia walikuwa wanapona. Kwa hiyo usije ukaenda katika tafsiri za jumla. Hii ni tunasema kuna kanuni, lakini kuna mambo ambayo Mungu anafanya kama Mungu mwenyewe. Kwa tulipokuwa tumeingia kwenye kuomba, kumbe kuvuliwa viatu kwa namna ile manake ndoa yake imeondoka. Ina maana kama mwanamke unaota unavuliwa viatu, lazima ndoa inaanza matatizo.
Na ni shughuli nyingine. Sasa usikrem kwamba tafsiri ya, usikalili kwamba tafsiri ya ndoto hii ndio na maana tafsiri ya ndoto nyingine. Sio kweli. Ndugu mpendwa, naomba nisisitize kupitia redio hii kwamba usije ukadanganyika kwamba kuna mtu anaitwa mtafsiri wa ndoto katika maandiko matakatifu. Daniel alikuwa anajua kanuni za ndoto. Daniel 2:21. Yusufu alikuwa anajua tafsiri za ndoto na kanuni za ndoto, lakini kila ndoto ilipotokea ilibidi warudi kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo communicator. Mungu hataki kuchukua utukufu wa mtu mwingine. Kwa mtu yote anakuambia kwamba nina kipawa na uwezo wa kutafsiri ndoto, usije ukadanganyika. Tafadhali kisikilize na kumshirikisha Roho Mtakatifu ili upate kanuni ambazo ni za uhalisia, kwa sababu Roho Mtakatifu ana majibu ya kila maswali yako. Siku hizi shetani amekuwa ni mbaya. Asilimia nyingi ya kina mama na kina dada ambao nakutana nao kwa ajili ya ushauri wa kiroho wanaingiliwa kimwili. Jana nilikuwa na mtu ambaye amenipigia simu, mchungaji, nilikuwa nimelala usiku na nikamwona mtu ambaye ni mchumba wangu amekutana na mimi kimwili, na sikujua nifanyeje, lakini tulifika hatua tukashirikishana kile kitendo, na nilipoamka nikajisikia sio vizuri sana. Sasa kwa tafsiri ya kawaida unaweza kusema kwamba ni mawazo ya mtu kwa sababu ana mpenzi wake, lakini mtu ambaye hajamuoa. Kwa hiyo ina maana shetani, ndipo tukamwambia dada, sikiliza dada, usisikilize maneno mengine, njoo tuombe. Na tulipokuwa tunaenda pamoja ndipo tukagundua kwamba kumbe alikuwa anakutana naye sio mume wake, ni pepo au jini limevaa picha na sura ya mpenzi wake. Na nikamwambia sasa, usipochukua hatua za kiroho, kitakachotokea mmeachana, kitakapotokea ngoma ndoa imekwisha. Watu wengi wanaopitia katika majaribu na matatizo makubwa ya ndoa ni lazima kwa upande mmoja au mwingine wana mume wa kiroho au wana mke wa kiroho. Na bahati mbaya shetani alivyokuwa mchafu anatembea mpaka na wanaume kwa wanaume wengine, kwa sababu roho ya homosexuality imeingia katika dunia. Ninaongea habari za ndoto za Mungu kukuonya. Na ndoto kama inatoka kwa Mungu kwa ajili ya kukuonya, anaongea na wewe, maana yake kwamba atairudia. Mungu huwa haachi kuongea. Anasema japokuwa, kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14, anasema japokuwa mtu asikii, Mungu anaenda mara ya kwanza, Mungu anaenda mara ya pili, bado anaendelea. Na naomba nikwambie kingine, mara nyingi ndoto ambayo Mungu ananena na mtu, unapoamka asubuhi unakuwa na amani. Usipende kuangalia mwanzo wa ndoto au katikati. Mwisho wa ndoto unakuwaje? Na maana kwamba ni Mungu anaongea na wewe. Sasa hiyo ni ndoto ya aina ya kwanza. Naomba niongelee kuhusu ndoto ya aina ya pili ili uweze kuelewa pia. Ndoto ya aina ya pili ni ndoto kutoka kwa adui, na naomba tufungue pamoja uweze kuelewa, kwa sababu wakati watu wamelala, nimekuambia kwenye mstari wa kwanza Mungu anaongea na watu. Sasa upande wa pili pia adui katika ulimwengu wa roho anaongea na watu, lakini anakuja kupandikiza mbegu za uovu katika maisha ya wanadamu wakati watu wamelala. Tuangalie kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Anasema wakati watu walipolala. Na kule tumesoma kuhusu Mungu, kuhusu Ayubu sura ya 14 mstari wa sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Anasema wakati watu wamelala. Hapa pia wakati watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Alafu sasa unajua ndoto ya adui inapanda kitu. Ndoto ya Mungu inakupa majibu, inakupa ishara za kitu fulani. Kwa anapopanda magugu ina maana ile mbegu inakuwa ndogo. Alafu inaanza kukua. Inaanza kukua. Baadaye matokeo unaanza kuyaona. Usiku shetani anakuja anakuingilia kimwili. Na akiwa amekuchoka sana, akiwa anataka kunyanyasa sana, mapepo yanakuja na kuingia kama baba yako au mama yako. Ni uovu wa hali ya juu, tunaita incest katika mambo ya kikawaida. Au ndugu yako, kaka yako au dada yako. Kwa anakuchafua kiasi kwamba unatoka kwenye uwepo wa Mungu kwa asilimia kubwa. Anapanda mbegu. Sasa hiyo mbegu wewe unaona kama ndoto ilikuwa ni ya kuota mara moja. Mara nyingi ndoto ya shetani hairudii. Na ikirudia maana yake anataka kutawala, anatia hofu. Ila Mungu usipochukua hatua ndoto yake inarudia. Kwa wakati watu wamelala, mfano kuna ndoto kama hizi, kuna mtu alikuja akaniambia, mchungaji, sikiliza.
Nimekuwa nikifululiza na ndoto hii, nalala lakini naingiziwa nyama za watu kula. Nimelala usiku napewa mkono wa mtu, mkono wa mtoto, mtu mzima, nashangaa nakula nyama usiku. Alafu nikiangalia nagundua kama ni nyama ya mtu. Mpendwa, hiyo ni mbegu. Na adui anapopanda mbegu anakuletea kitu. Ndio maana wengi ambao wanapitia hatua za kula nyama usiku mara nyingi katika principle. Sasa sijasema katika tafsiri ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika maombi ukishaota ndoto lazima ukaenda kupiga magoti na kuomba Roho Mtakatifu akwambie. Kwa anashangaa na kula nyama. Mara nyingi watu wa aina hiyo wanakuwa na magonjwa. Magonjwa yasiyopona yanapandikizwa katika ulimwengu wa roho na adui. Watu walipolala, adui akaja akapanda mbegu. Mbegu ni ndoto. Alafu unapoingiwa na woga au bahati mbaya sasa ukatoka ukaenda kutafsiriwa ndoto na mtu ambaye ni feki. Ndio maana kuna tafsiri ndoto wengi. Na mimi sipendi kuambia kwamba mimi natafsiri ndoto, napenda nimhusishe Roho Mtakatifu, tuende pamoja tutafsiri, tumuombe Mungu kwa ajili ya ndoto. Kwa akishapanda ile mbegu, kwisha habari yako. Utahangaika sana hospitali zote unazozijua wewe. Na ndoto nyingine ambayo nilikutana na mtu mwingine akaniambia, mchungaji, usiku nimefukuzwa na mbwa na wamenitafuna sana. Nikamwambia mbwa tena? Kwa tafsiri ya jumla ya ndoto, kabla tujaenda katika maombi, maana yake kwamba tayari kuna roho ambayo sio ya kawaida ya masuala ya mahusiano. Na baadaye akaota ndoto za watu ambao anakuja nao kushirikiana, na haikupita muda yule jamaa akabadilika, akawa ni fuska wa kutisha, anashindwa kutoka, ajielewi. Yeye hawezi kuachia mwanamke, hawezi kuachia nini, mapepo yameingia, anatamani kukimbia, hawezi. Na mtu mwingine wa mwisho aliota usiku amekwenda anakunywa maji machafu kwenye mto, amekwenda na kikombe chake kwenye mto anakunywa maji. Akaniambia, mchungaji, sielewi, nimekunywa mara ya tatu sasa hivi maji nakunywa kwenye mto, ninakwenda kwenye mto mbaya. Nikaambia sehemu kubwa katika tafsiri ya jumla au tafsiri kwa jumla ya ndoto, kabla hajaenda kumwomba Roho Mtakatifu, mara nyingi katika ndoto za aina hiyo ni kwamba ile kazi yako unaoifanya au kitu kinachokuingizia kipato, jamaa anakishughulikia. Na kweli muda sio mrefu biashara ikayumba, muda sio mrefu kazi akafukuzwa, muda sio mrefu hakuna kinachoendelea kwenye maisha. Ninaongea habari za ndoto na naomba nikuthibitishie kama Mungu aishivyo kwamba hakuna ndoto anaota mwanadamu ni kwa bahati mbaya. Ila kama tulivyosoma katika kitabu cha Ayubu, mwanadamu anadharau. Lakini kama ungejua uthamani wa ndoto ambazo Mungu anakupa usiku, ungenielewa nachokwambia. Ngoja nikwambie, mambo ya kiroho ni ya imani. Na mtu anayekuja, ukienda katika mtu mwenye akili ya kawaida, mfano mtu, nakumbuka siku moja nimefuatwa na mtu ananiambia, usiku mchungaji, nilikuwa nimelala binti, na usiku akaja kijitu kifupi cheusi, kilipokuja kanitupia mchanga fulani kwenye mwili wangu. Anasema toka nimeamka siku hiyo nashangaa mwili kama unatoa vipele, nashangaa nawashwa. Kwa alipokuja kukutana na mimi kanisani alikuwa anajikuna. Akaniambia, mchungaji, nimeenda hospitali, ananiambia haoni kitu. Na ukimwangalia katika kutumia akili ya kawaida unaweza kudhani kwamba yuko psychiatric, ana matatizo ya akili. Lakini unatakiwa kuwa na jicho la kiroho kuona mbegu ambayo ya ugonjwa wa shetani amepanda kwa binti hiyo kumtesa maisha yake. Na alikuwa na vipele vya ajabu kwenye mwili. Swali linakuja. Naomba nikwambie, ndoto za adui mara nyingi, kitabu cha Mathayo 13:25. Mara nyingi adui akipanda ndoto kwenye maisha yako, mara nyingi unakosa amani unapoamka. Unashangaa unatoa jasho isiyokuwa la kawaida. Unashangaa moyo unaenda mbio kupita kiasi. Angalia kwenye ndoto, kwenye maandiko matakatifu, watu wote walioweza kuota ndoto za kimungu, angalia mwisho wa ndoto ulikuwa mwema. Yusufu mkubwa ambaye ni Yusufu mdogo wake wa Yusufu yule babake, Yusufu babake Bwana wetu Yesu Kristo, baba wa kufikia, aliota ndoto amchukue Bwana Yesu kwa sababu Farao alitaka kuua watoto. Naomba niwe wazi kwako, matatizo mengi yanayopatikana kwa Wakristo katika maisha haya ni kwamba walidharau ndoto, kwa sababu aliota akaota na hataki kupata tafsiri, au akaenda kwa mtu ambaye, ngoja nikwambie, ukishaota ndoto, hatua ya kwanza kuchukua, naomba nirudie kwako, nasikiza kwa makini. Hatua ya kwanza, chukua ile ndoto, soma kama gazeti mbele za Bwana, mwambie Baba, usiku wa leo nimeota kitu hiki, mweleze. Ndio namna tunavyoanza. Ninaomba nijue nini nijifunze kutokana na hichi. Na kama utaenda kwa mtu wa kutafsiria ndoto, kama Mungu amempa neema ya karama ya kutafsiri ndoto, naomba nikwambie, katika mwili wa Kristo unaweza kuomba chochote unachokitaka, hata tafsiri ya ndoto, na ukapewa na Mungu Baba. Sasa uwe makini, kwa sababu unapoenda kwa mtu unaanza kumtegemea mwanadamu, na mwanadamu wengi wamejaa hila.
Na kwa sababu anajua ni mambo yasiyoonekana atakwambia uongo. Na ukiamini uongo imekula kwako. Unakuwa umeota ndoto ya uovu, shetani amekutafutia mtu wa kupandia tena uovu, kwa sababu anakuwa ni nabii wa uongo, hajaambiwa na Bwana na wala sio Roho Mtakatifu anayeongea. Sasa uwe makini katika hilo. Bora ukae chumbani kwako ukimtafuta Bwana na kupata tafsiri ya ndoto kuliko kwenda kwenye manabii feki. Kwa chukua hatua. Ukishaota ndoto umeota usiku asubuhi, ipeleke mbele za Bwana kama barua. Mwambie Baba, nimeota kitu kama hiki. Nahitaji kujua maana yake ni nini. Nifungulie Bwana katika jina la Yesu. Ulimfungulia Danieli akaweza kuona hata alichoota mtumishi wako ambaye alikuwa mfalme. Ulimfungulia Yusufu akaweza kuona mpaka alichoota Farao. Lakini ulimfunulia Bwana Yesu hata katika maono pia ukamwonyesha mambo makubwa ambayo yanakuja. Nini ambacho Mungu unashindwa? Na naomba nikwambie, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hakuna mtu aliwahi kumwomba Mungu juu ya tafsiri ya ndoto na akakosa. Ila kwa sababu ni mambo ambayo tunayadharau dharau, God wants serious people. Mungu anataka watu ambao wako makini. Usije ukaingia katika kitu cha maamuzi magumu kabla Mungu hajakufungulia sauti yake kukwambia chochote. Mpendwa, tufanyeje sasa? Kuna ndoto ukiziota inabidi uingie maombi ya kufunga na kuomba. Hiyo wala sikufichi. Kuna watu wengi wameota ndoto wako makaburini. Kuna watu wengi wameota ndoto wakikutana na watu ambao wamekufa siku nyingi. Kuna wengi wameota ndoto wakikutana na vitu ambavyo kwa akili za kawaida haziwezekani. Utaona tu tayari hapa tayari nimevamiwa na adui. Naomba nikwambie, ulimwengu wa roho uko mbele hatua nyingi sana kuliko ulimwengu wa mwili. Kabla ajali haijatokea, lazima utaota ndoto ya ajali au utaona maono ya ajali kwa mtu ambaye unatembea na Roho Mtakatifu. Tufanyeje sasa mpendwa? Wengi wamepandikizwa magonjwa na adui wakati wamelala, na adui anakunyima namna ya kuweza kutoka pale. Jioni leo, Yesu Kristo mtenda miujiza anatamani ujue mambo yaliyojificha sirini, na ninatamani kwa sababu unasikiliza kipindi hiki, Mungu aanze kuongea nawe kupitia ndoto usiku wa leo. Ninaomba kuchukua fursa hii kwa sababu ya muda kukukaribisha katika maombi na ibada maalum kwa ajili ya kuvunja mapando ya adui katika maisha ya wanadamu kupitia ndoto, siku ya Jumapili pale katika Mlima Moria. Tutakuwa na maombi maalum kwa watu ambao wana matatizo ambayo yamekuwa yakijirudia rudia na matatizo ambayo hayawezi kutoka. Na tunaamini Mungu, baada ya maombi yale watu wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo nakukaribisha siku ya Jumapili. Ibada yetu inaanza saa 3 kamili pale Zinje au Zuzu ya zamani kwa Pinda. Kutakuwa na usafiri wa basi ambao linaondoka hapo Nyerere Square, kituo cha Puma, saa 2 kamili asubuhi, na unaweza kupiga simu kuwasiliana na sisi. Saa 2 kamili basi inaondoka, linafika kule Zinje pale kwa Pinda saa 3 kamili. Ibada inaanza ya kusifu, na saa 4 kamili tunaingia katika maombi ya kubomoa misingi ya adui, lakini pia kufungua milango ya ndoto kwenye maisha ya wanadamu. Na naomba nikuthibitishie, maisha yako baada ya maombi hayo hayatakuwa ya kawaida. Tunamaliza maombi yetu saa 5:30 asubuhi, na kutakuwa na usafiri pia wa kurudi mjini hapo Nyerere Square saa 5:30 mpaka saa 6 tutakuwa umefika mjini. Kwa ni masaa machache ya kushirikiana na Mungu. Msafiri ni bure kabisa. Tena kwa mara nyingine ninaitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel. Tuko pale Nzinje kwa Pinda. Tuna ibada kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili. Usafiri unatolewa bure hapo Nyerere Square, mabasi yanapandiwa hapo kituo cha Puma, na tunaanza ibada saa 3 kamili. Lakini kama unaweza kufika pia kwa namna nyingine, basi karibu sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ninapenda nikupe namba yangu ya simu kama unapenda kuwasiliana na mimi, na kama utaona labda simu yangu iko busy, tafadhali nitumie message na nitajitahidi kwa namna yote niweze kukupigia. Na kama utaona kwamba sijakupigia, wewe endelea kunitumia message na nitajitahidi kukupigia, najitahidi sana. Kwa namba yangu ya simu ni 0758 0758 53 19 73, 0758 53 1973. Tafadhali tuwasiliane kama una jambo lolote unahitaji maombi, tutaomba pamoja. Naomba nimalizie kwa mtu mmoja ambaye ametuma message sasa hivi. Unaweza kunitumia pia message, nitasoma kipindi kijacho message mbalimbali za watu. Anasema, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliota na ubili nje ya kanisa ambalo si langu. Cha ajabu nilipojiangalia mbele nilikuwa sijafunga zipu ya suruali yangu, nikaona kama nipo uchi. Je, nini maana yake? Mpendwa, hii ndoto kidogo inahitaji faragha. Tuna kanuni za kawaida za kutafsiri ndoto, lakini kwa ujumla wake ni ndoto ambayo inahitaji faragha tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya hili, kwa sababu kwa kanuni za kawaida za ndoto maana yake ni kwamba ni roho ya aibu moja, lakini pia ina maana una roho ya uzinzi ambayo inakusumbua. Nafikiri unanielewa vizuri. Na hiyo roho imekufanya usiende kokote. Ni mtu unayempenda Mungu, ni mtu unayependa kuhubiri, ni mtu unapenda kuongea habari za Mungu, lakini uzinzi haujakuacha. Sasa ndio maana nikasema mengine, mpendo, nahitaji faragha. Nafikiri mwandishi unanielewa vizuri.
Na bila shaka, bila shaka.
Kuna ndoto kidogo hata ukiziongea mbele za watu unaogopa. Kwa hiyo tuwasiliane kwa namba 0758 53 1973. Kwa sababu ya simu zinakuwa nyingi, wewe nitumie message, nitajitahidi kwamba mpaka kesho mchana au leo usiku huu kama nitaweza. Wengi wanakuwa wamelala, nikipiga baadaye basi tutawasiliana. Kila message ambayo itatumwa nitakupigia tuongee. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba niombe pamoja na wewe. Shika kichwa chako kwa sababu kichwa ndio mlango wa ndoto. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huyu mtu ambaye Bwana imekupendeza aweze kusikia siri hizi kubwa za ufalme, mambo yaliyojificha yasiyojulikana, ninaomba neema katika maisha yake sasa. E Bwana, akaweze kupata ndoto ambazo Mungu zinamwelekeza juu ya mwelekeo wa maisha yake katika jina la Yesu. Zile ndoto za adui nazifunga katika ulimwengu wa roho. Ninaomba Bwana ukapate kuongea naye, na ninaomba neema Bwana, kwa maana kuna wengine ambao wananisikiliza na wakumbuki hata ndoto, na ninajua ni adui ndio ameiba ndoto. Ninaamuru kuanzia leo, ewe adui, achia maisha yake katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama nilivyosema tangu mwanzo, naitwa Pastor Sako Mayrick na ninapatikana kwa namba 0758 531973. Waweza kutuma message, nitakupigia, usio na wasiwasi. Na pia nakukaribisha kwenye ibada Jumapili saa 2 kamili, basi inaondoka kituo cha Puma pale Nyerere Square, na ibada inaanza saa 3 kamili pale Nzinje kwa Pinda. Bwana Yesu akubariki. Tuonane tena kipindi kijacho, na wale wanaokuja Jumapili naomba tuonane nao kwa ajili ya maombi maalum kuhusiana na ndoto na ulimwengu wa ndoto. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.
Na Mungu akubariki sana msikilizaji. Ni mchungaji Sako Mayrick kutoka huduma ya Success Chapel, na moja kwa moja Zinje kwa Pinda pale. Unaweza kupa.